Bwana, unachokitazama hapo ni watani wa jadi wamekutana kwa pamoja, wanaimba kwa pamoja, yani ni Simba na Yanga. Hii ni maandalizi ya awali kabisa kuelekea kwenye mchezo wa leo utakaochezwa majira ya saa 1 kamili katika uwanja huu wa Mkwakwani uliopo katikati ya jiji la Tanga. Tazama hapo mashabiki wa Simba wenye vibe lao na nyuma wanasindikizwa na mashabiki wa klabu ya Yanga. Kama unavyotazama hapo kidogo bendera nyekundu zinaonekana, lakini jezi za njano na kijani zinaonekana wakiwa wameungana kwa pamoja wakiimba wimbo wa hawaamini pacho yao. Ndivyo unavyotazama hapo bwana. Tazama shughuli hiyo, mambo yanavyoendelea hapo. Mashabiki wapo hivyo namna ambavyo naona. Bwana, inakuwaje?
Shwari mzee, shwari.
Kama kawa.
Fresh fresh.
Kwenye sherehe zenu naona mashabiki wa Yanga wameungana nanyi.
Eh?
Kwenye sherehe zenu naona mashabiki wa Yanga wameungana nanyi.
Lazima ungane, sisi tumekuja kuwapa vibe. Walikuwa wametulia kimya, tumetoka huko tumesema twendeni tukawape vibe. Na leo tuna jambo letu wana Msimbazi. Tumetoka mbali, Karume Dar es Salaam, tawi la Simba Unstoppable. Tumeingia Tanga Mkwakwani, tuna jambo letu. Mnyama leo anakufa.
Mnyama anakufa.
Yanga leo anakufa.
Bwana, umetabiri bwana, kauli ya kwanza hiyo.
Yanga leo anakufa. Niamini mimi ninachokwambia. Leo Yanga anakufa.
Anakufa ngapi?
Anakufa chuma mbili. Leo Yanga anakufa mbili.
Wanasema wanatetea.
Sio anatetea, yani sisi tunamlipizia. Tulimpiga raundi ya mwisho ya ligi, tunakuja tunamkanda tena. Yaani huyu ana deni letu.
Lakini wanasema Singida amewatoa jasho bwana.
Singida na Yanga kitu kimoja. Walikaa watu wawili, mtu na mamake, wakaungana kututoa sisi. Sisi ni mtu mmoja. Tumefanikiwa kumtoa Singida ambaye ni mtoto, tunaenda kumtoa mama yao. Leo tunaenda kuchukua ubingwa.
Pamoja sana. Bwana, naona umeona dabi hiyo. Dabi imeanzia nje.
Watu tunapiga, watu tunapiga, watu tunapiga.
Unamjua ngoma? Nakwambia unamjua ngoma?
Tunapiga.
Baada ya kunyang'anywa ngoma amepanga wanaume wenzake.
Sisi kutoka Dar es Salaam, ngoma kazi yetu, tunapiga ngoma, tunapiga, tunapiga.
Ngoma amepanga wanaume wenzake, nakwambia.
Leo tunakuja kupiga ngoma.
Mtani ligi kuonea huruma.
Tunapiga. Wewe una ngoma, wewe una ngoma, sisi tunagonga.
Ligi kuonea huruma ni leo lazima nikuvalishe leo.
Gidi gidi gidi. Gidi gidi gidi.
Leo mtani lazima ukae.
Gidi gidi, kachu kachu, gidi gidi, kachu kachu, gidi gidi.
Lazima nakwambia mvua mpaka nyesha mvua.
Hiyo ngoma.
Leo mtani kwenye jua.
Hii ngoma
Nakwambia
Wewe unajivunia nini kwa kikosi chako mwana Yanga?
suke.
Mwana Yanga leo kikosi chako unajivunia nini hasa?
Mimi ushinde tu.
Ushinde.
Sina cha kupoteza.
Naona unamtania bi mkubwa hapo.
Na yeye ananiambia na ngoma, nakwambiaje ngoma sisi tunafanyaje? Tunapiga.
Na nyie mna nani?
Sisi tuna skudu, tuna yao, yani yao, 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 neno yao ni kifungo tu. Umeelewa?
Kifungo tu
Habari ya onana, tutaonana wapi?
yuko mitoni nadhani wanajua wenyewe.
Dar es Salaam. Tukirudi tutaonana huko. Na
kusema kwamba kombe mnalichukua kwa mara nyingine tena.
kuwa tunachukua na sio ngao ya jamii tu.
Kwa ubeki wa Inonga.
Sisi tunachukua, tunatetea vyote tena.
Wanakaa. Yaani hivi unapoona nimekuja hapa.
Hatuna mbambamba wana Yanga.
Kikosi nacho kulingishia.
Mtoto ni huyu.
Nini ngoma? Mimi ngoma nimewambiaje? Ngoma hizi tunapiga. Yaani sisi ngoma tunapiga na burudisha watu.
Na Baleke.
Huyu alosababisha msemaji
Baleke alafu wanamkandaji, wanamuita mkandaji Kibudi.
Baleke, Baleke, Baleke. Baleke.
alisema kwamba na akaitwa.
Baleke mimi nazi kwa lugha yetu wengine naweza kwamba tumuache.
Huyu mtoto sasa
Waache. Wasemaje? Baleke ni waache. Kwa kilugha changu mimi kidogo labda kinaweza kaingia.
Baleke ni waache.
Waache.
ngoma.
Wagaragale wao.
Na Kibudi mkandaji.
Hakuna mkandaji pale.
Wanasema ni mkanda Diarra bwana.
Hakuna, hakuna. Diarra shafungwa sana na sio tu.
Mama unamsikia huyu? Anatamba kwamba yani Baleke hana maajabu kwa Yanga.
Hana maajabu gani? Wamemshindwa. Wamemshindwa ngoma akatembea na majeruhi.
Tumemshinda kufanyaje? Ngoma tunapiga leo.
Baba, sisi hapa tumesajili, si ndio? Wageni wote. Simba Day nadhani ulifahamu. Walofunga magoli wote ni wageni. Alifunga nani?
Nikuulize wewe, huwajui. Wewe sio Simba.
Mimi nakuuliza.
Alifunga ngoma na Onana.
Alipenda kuuliza.
Onana na ngoma.
Kumbe unalijua hilo.
Haya, ngoma apiga goli gani?
Naomba nikuulize. Naomba nikuulize swali. Sisi wageni wote wamefunga.
Wewe kama kweli unafuatilia Simba, ngoma alifunga goli.
Sisi wageni wote baba, sifuatilii kulipa na
Goli alifunga kwa staili ipi?
Bwana, unaona vita hii?
nafuatilia mpira.
Wewe ufuatilii.
Hii vita unaona mama kwa anavyoongea. Huja anaongea kwa pressure, anaona kabisa anaongea kwa anayumba yumba, haeleweki huyu.
Fuatilii mpira.
Yaani sio pressure, hii ni raha.
Unaona?
Sio raha, hiyo
Yaani hii ni raha.
Wekeni kati basi.
Hivi.
Kaa kaa mama watoto, kaa.
kaa katikati.
Yaani baba nakwambia hivi. Yaani mimi nina raha, nina vibe.
Mama kubali kukamatwa.
Nikiangalia hawa watoto,
Hawa watoto. Hii ngoma sio watoto. Hii ngoma sio.
Baba, umesajili. Una hata mchezaji mmoja.
Anaolewa.
Mwanangu umemsikia mwanao? Amekamatwa mama.
Mama, hasa wewe kwa kweli mwanaume unajua mpira.
Hata hawana hata mchezaji mmoja
Una watu
Baba harusi,
amefunga.
wote
baba harusi, mama huyo, baba harusi.
Lakini
Baba harusi, baba harusi.
mimi siongei na Baba Lucy, naongea na Yanga. Naongea na mimi sio Mama Lucy.
Baba harusi.
Kusema wachezaji wao hakuna mmoja mwenye goli.
Nakwambia hivi, wachezaji waliofunga ni wale makoloni yao waliozoea.
Mama umekula.
Ni yale yalozoeleka.
Mama umekula.
Sisi waliozoeleka mna alofunga. Ni nani kwa amefunga?
Si mzee wa left. Sasa na mwingine ni nani?
Hao
Sema kama usajili wao haujatiki.
Bado kwa wasajili wageni bado hajafanya kazi, lakini sisi tayari matunda tumeshakula.
Naona upo na mmeo.
Tumeshakula matunda mawili.
Yapi? Matunda gani?
Ya Onana.
Ala, na huyu tunamchukua nanili.
Matunda gani? Mama we. Anaolewa.
Basi.
Mama we.
Onana.
Anaolewa. Mama we.
Yanga huyo.
Mama we.
Torokeni. Hii ndo Simba bwana.
Mama.
Bana, burudani zinaendelea hapa za mashabiki wa klabu ya Simba na Yanga hapa kwa wana enjoy kwa pamoja. Bana, wanaunganisha nguvu.
Wanaunganisha upendo.
Mimi ndo naoa.
Wanaunganisha nguvu.
Tunaunganisha upendo. Unaona mke wangu? Tunafunga naye ndoa. Leta mkono. Leta mkono.
Upendo.
Leta mkono.
Wanafunga ndoa. Naye mvalishe.
Tunabadilishana mataji.
Mvalishe.
Mataji.
Mvalishe. Sawa, sawa, sawa.
Taji.
Mvalishe.
Sawa. Sawa.
Shughuli ndogo inaendelea, wanabadilishana upendo wa ajabu wana mashabiki wa Yanga. Ushabiki sio vitu naambiwa. Wanavalishana, wanabadilishana, Mmoja anavalisha Yanga. Ah! Bwana mama kakimbia bwana. Bwana kakimbia.
Kimbia mke wangu.
Umekubali kuvaa Simba?
Yeye kaniweka ila kama kukimbia. Ujue ukiona hivyo lala ana mwanaume mwingine pembeni.
Kwa maana mwanaume
Mwingine pembeni. Tukala wewe umekuja kuoa na wazazi tayari walikuwepo hapa. Amekuja kwamba samani. Njoo mke wangu njoo. Njoo mke wangu. Njoo basi kwanza. Mama njoo basi. Karibu mke wangu. Basi karibu kabisa.
mama, hii ni dalili kwamba pengine Yanga mnashinda.
Yaani 100% mwandishi habari. Hii ni 100%. Na sisi uwaga tukiamua letu tunaamua katika mazingira mazuri. Simba akae mkao wa kula wa kusubiri kipigo Mkwakwani Tanga kama alivyopigwa mdogo wake Azam FC, na yeye atapigwa kama alivyopigwa mdogo wake. Singida leo anatoboa na sisi tunampiga Simba, tunarudi na taji letu nyumbani. Sisi kwa Simba
Wanasema kwamba msiwachukulie poa kwa sababu walishinda kwa matuta dhidi ya Singida.
wale walishinda kwa matuta, ule ushindi wa matuta siku zote unasemaga haunaga mshindi kamili. Sawa? Ukikosea kupiga ndio basi, lakini mpira utakuwa dakika 90.
Mbona anakutoa hiyo ya Simba?
Sababu kana hataki ndoa huyu mwanamke. Hataki ndoa huyu. Sawa? Hapa ni ndoa yetu. Sasa kama hataki ndoa yetu, ila sasa tumekuja kuoa kinguvu. Hataki asitaki tutaoa na tutaondoka nyumbani.
Wa medali. Namvisha medali.
Ndishe.
Medali. Kwa heshima. Bana, haya mambo yapo Tanga bana. Kavalishwa na ya Tanga moja kwa moja. Shuhudia mambo hayo. Mama wa Yanga wa Simba kavaa zote mbili za Yanga.
Hamna noma. Mimi nimeridhika. Nimeridhika. Nimeridhika.
Mbona ulikimbia?
Nani huyo? Na mimi sijakimbia, walinikatia mtali enda kukaza kidogo.
Huyu mwananchi huyu. Au ndio utani wa jadi unazidi kunoga?
Ndio hivyo. Tusipotaniana huku nje, ndani hatupati nafasi. Mpira unaishia nje, ndani tunawakilisha.
Mchezo wa leo kwanza, wewe unatabirije leo? Magoli yatapatikana mangapi kwa upande wa Simba? Mwenzako kashinda, akasema wanashinda huku tayari.
Msomi.
Mwenzako
Mimi na uhakika wa goli zangu tatu naondoka.
3-0.
Tatu bila. Baba, yani hivi, hatuwezi kwenda ligi kuu. Haina noma. Hatuwezi kwenda ligi kuu bila kuchukua hichi kikombe.
Lakini umekupendeza?
Haina noma. Mimi bwanangu mwenyewe Yanga, mimi Simba.
Mshawishi aje Simba?
Hivi hapa unaweza kuta amenipunguzia gharama kununua kile cha bwanangu. Naweza nikampelekea hichi.
Bana, pamoja sana, nashukuru sana lakini kwa namna ambavyo mashabiki
Ngoja kwanza.
Vibe ilikuwa kubwa sana.
Wewe ndio ulinivua. Wewe ndio ulinivua, wewe ndio ulinivua.
Sija kuvua.
Sasa wewe kiweke hapo nitaokota.
bana, unachokitazama hapo mashabiki wa Yanga na Simba kidogo utani wao umedumu kama namna hivyo.
Mimi nimeokota.
Hii ni sherehe za awali tu kuelekea kwenye mchezo mkubwa kabisa wa Simba dhidi ya Yanga kwenye majira ya saa 1 kamili za usiku katika uwanja huu wa Mkwakwani, kumradhi, uwanja Mkwakwani uliopo Tanga, katika mkoa mzuri kabisa, mkoa ambao mahaba alizaliwa huku. Amevalishwa heleni hapo na mshabiki wa Yanga. Mama umependeza, mama umependeza.
Lazima nipendezeshe kwa sababu sana uhakika jioni lazima anajua kitakachomkuta.
Bana,
Yaani hapa anajipana, hapa ananibembeleza hujajua tu.
anakubembeleza ili usiku mkaje sawa.
Ananiambia bwana hata kama nikunifunga kamoja tu usifunga hayo matatu uliosema. Hapa ananibembeleza hata usiwaze.
Pamoja sana.
Haya.